Malipo yanakuja kwa makubaliano, kwamba mmekubalianaje, lakini kila mtu ana deserve kulipwa. Kwa unavyoona mwenzio ana deserve kulipwa milioni 2, kama huna, haina maana yeye hastahili kulipwa milioni 2.
Mimi sihisi kama nimwambia ukweli, nimwambia ukweli. Nimwambia ukweli, sihisi, nimwambia ukweli.
Wagwan, ni aje ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, welcome kwa mara ya kwanza kabisa kwenye Infotainment Chamber. Hii ndo chemba ya burudani, hapa ndo kwenye chemba ya habari zote za kiburudani kupitia Dream Media. I'm going by the name Elf of the Baddest on top in town. Na leo bana, mimi ndakupitisha kwenye kasi mingi mingi kutokea hapa Green City Mbeya. Unaelewa, mijadala ni mingi sana ya kiburudani, harakati ni nyingi sana za kiburudani. So nataka nikupitishe tu kwenye maharakati mengi mengi. Unajua last week au wiki hii na last week pia kumekuwa na mijadala mbalimbali kuhusiana na game letu la Nyanda za Juu Kusini, hususan sanaa ya muziki, dancing, sijui mashairi na vitu kama hivyo hapo, comedy pia, na watu wakawa wanasema comedy inaenda vizuri ila muziki umestuck. Lakini kuna wamba akasema mwezi mkatuambia mziki umestuck hata kidogo, wakati wote tunaona tuna hustle, pesa ambazo tulikuwa tunawalipa maproducer zimeongezeka, tunaendelea kuweka nguvu zaidi, production kali, uandishi wa kikubwa na vitu kama hivyo hapo. Na majambo bana yalianza mara baada ya washikaji wanaitwa Arabu Dancers kuja pale Top Hits, wamekuja kwenye radio wakapiga story, wakasema washikaji wanafanya muziki wa kimbea mbea, lakini pia before pia kulikuwa na mitikasi ya kwamba muziki umestuck, mziki hausogei, sijui tunaelewana. Sasa so case nikasema ni cheki na wanangu ambao ni kama walianzisha huu mjadala wa Arab Dancers, wao wanafanya dancing. Unajua dancing na muziki ni vitu ambavyo vinarandana, si ndio? Lakini pia nimeona pia wao wameingia kwenye muziki mara baada ya kuachia kazi yao ambayo inaitwa Waarabu of course, na inaendelea kufanya vizuri. Na nilivyojaribu kuwauliza wanangu wakasema sisi tumeona tuna uwezo wa kukava hii nafasi, lakini pia kujitambulisha sisi kama Waarabu, lakini pia pengine wanaweza kuwa wamekosa muziki wa kutumia kutoka kwa wasanii wetu kutokea hapa nyumbani. Nikasema so kesi niwaulize wanangu, labda muziki wetu umeganda, si ndivyo? Muziki umestuck sehemu moja. Mwarabu nikapiga naye story mtaani, aniambie bana, what's poppin, muziki wetu umeganda, na kama umeganda nini kifanyike, au kama haujaganda nini kiongezeke, tuheshimiane. Wanasema nyinyi mnavimba brand na vitu kama hivyo hapo. Tuambie Mwarabu, what's poppin? Mwarabu akasema haya kusema, au sio?
Kama Kana alivyoongea leo, tuko na Kana pale redioni alivyoongea Dream FM pale kwamba tupunguze mivimbo, dharau, umeona, alafu kusapotiana kwa ukubwa, hicho hapo.
Sasa huyu alikuwa ni Mwarabu ambaye amejaribu kuelezea kwamba washikaji tuheshimiane, lakini pia tusapotiane kwa kiasi kikubwa. Nikasema so kiasi kwa sababu ya majambo yalianza na mwanangu anaitwa Dumbwi Dumbo Afro. Dumbo Afro bana, alisema majambo fulani radio kule kwamba oya, wasanii wa Mbeya wanafanya muziki wa kimbea Mbeya and stuff, lakini watu wakamjia juu sana na kusema dogo hajakuwa na vitu kama hivyo. Nikasema nimuulize Dumbo, pengine wanamuonea kijana au yeye anachukulieje, kwa sababu yeye alihisi anaongea ukweli au wengi tuliona anaongea ukweli.
Wamesema wewe mwanangu wewe mieyusho sana, yani mtoto bado hujakuwa na vitu kama hivyo.
Hawezi akaelewa kwa sababu ana D mbili, mimi na D moja, natafuta moja. Hawezi akaelewa, mchezo mdogo.
Mchezo mdogo sana. Wewe umepokeaje watu ambao unahisi umewaambia ukweli, umewaambia kitu ambacho ni sahihi, alafu wenyewe wanakuja ni kama wanakuwa disappointed kwa uliyosema?
Mimi sihisi kama nimwambia ukweli, nimwambia ukweli. Nimwambia ukweli, sihisi, nimwambia ukweli. Ila tunaomba niwaombe radhi kwa ambao wamechukulia kama nimewashambulia, nimewataki. Kwa sababu sio wasanii wote, ni wasanii baadhi. Kama nilivyosema ndani siwezi kuwataja kwa majina. Ila wanajijua.
Wataje basi.
Hapana.
Wapo kwenye comment pale.
Kuna comment wapo.
Nimeona mambo mengi yameendelea. Wewe unashauri nini sasa? Kwa sababu umesema watu wanauliza haya, wewe unasema sijui game limestuck. Wao wafanye nini game lionekana lija stuck?
Unajua tumeongea vitu vingi sana humo ndani. Tumeongea vitu vingi sana sana. Nadhani baadhi ya wasanii ambao nimewasema walikuwa wanatusikiza kwa sababu nimeweka sana status Instagram, nimeweka Insta story kwamba leo nitakuwa Dream FM, nitakuwa na kiwasha. Hasa wale maadui zangu wale ambao wanajua kabisa huu Dumbo wenyewe wamechukua kama nimewataki. Kwa lazima wamenisikia, wamesikiza radio, wameelewa kitu ambacho nimekizungumza kwa makini pale, kwa sababu sikuwa peke yangu, nilikuwa na timu yangu nzima wa Arabu. Alafu mimi nipo hapa mbele yenu, yani kuambia ni kwamba sio kama sisi tunajua sana au vipi, ila tu ni wakati wa Mungu, na wakati wa Mungu haupingiki. Alafu hamna uchawi wala nini.
Afu na mmoja dancer msomi. Na certificate.
Noma sana Dumbo. Dumbo mwanangu, watu wanasema eti nyinyi mnawataka wale, alafu kama game lenu yani hamna mnachokifanya. Kuonekana tu kwenye video unachezaji kweli ndio vitu vya kuvimba kweli?
Bro, sisi tushafanya vitu vikubwa ambavyo hata wasanii wa hapa Mbeya hawajavifanya. Yaani hiyo ipo kashana nyimbo unachezaji. Bro, mimi ni msomi, sisi ni wasomi, kuna watu watatu, wote watano ni wasomi. Sisi tuna vyeti, tumesoma hata Super Bagamoyo.
Pia tukapiga na dancers ambao anafanya vizuri kutokea kwenye kundi la Waarabu Dancer. Huyu bwana anaitwa Gio Boy. Gio Boy anakuambia washikaji wa Mbeya hawalipi kabisa yani. Ni kwamba mpaka leo hawajaipata 200,000 ya msanii kutokea Mbeya. Na bado watu wanaambiwa eti Waarabu wana gharama kubwa, na bado kuna watu wanawaambia eti Waarabu wanavimba.
Mimi Bigi napinga. Wanasema wana gharama, gharama zipi? Msanii huyu ajitokeze aseme mbele labda alitafuta sisi tukamuonyesha gharama akashindwa kufanya kazi na sisi.
Msanii gani wa Mbeya ambaye amewalipa hela nyingi zaidi na shilingi ngapi?
Msanii wa Mbeya tulipa hela nyingi. Ah, hamna Bigi. Wengi tunafanya nao kazi kifamilia.
Hamna hata ambaye amewalipa 500,000, laki ngapi?
Ah, hamna.
200,000,
Ah. Bigi hamna.
100,000.
100,000 watakuwepo.
Watakuwepo.
Au wengi ndo wa kifamilia sasa.
Au ndo wa kifamilia wenyewe.
Lakini pia tukapiga story na moja kati ya dancers ambao wanafanya vizuri pia kutokea kwenye kundi la Waarabu. Huyu anaitwa Official Sila. Official Sila bana, nikasema mwanangu wewe washauri tu wanao na hapa anatushauri, au sio?
Kikubwa mimi ninachotaka kuwashauri wanasanaa wenzangu wa Mbeya ni kitu kimoja tu. Unajua bro, ukishakuwa na nidhamu kwenye kila kitu, hamna kitu kisichowezekana. Yaani ukishaonyesha nidhamu kwa kila mtu, ukimheshimu kila mtu, afu na ukijali sehemu gani upo, kila kitu kinawezekana. Kwa mimi cha kuwashauri ni kwamba waoneshe nidhamu kwenye kila kitu, wamheshimu mmoja, mdogo, mkubwa, kila kitu. Akishafanya hivyo, kuonyesha nidhamu tu, discipline, hivyo bro.
Bwana, majambo kwa majambo kabisa, tukahamia kwa wanetu wa muziki, wasanii wenyewe. Kuna mwanetu anaitwa Chance Melody. Huyu bana ni mkali sana kwenye uandishi, lakini pia melodies, ana ngoma zake kali sana. Pia nimeona ameachia ngoma na Kana Boy, ngoma kali sana. Lakini nikasema nimuulize kwa upande wake, muziki umestaki au hujastaki? Lakini pia nikasema nimuulize kwa nini wasanii mnaambiwa hamuinvest na mnadharau watu wengine, mnavimbiana. What's poppin', Chance Melody?
Lakini kuna wasanii wanaoweka nguvu, ina maana moja kwa moja kuna msanii ambaye haweki nguvu, ina maana tayari yeye hana nguvu kwenye kupush hilo jambo. Yani uwezo kumpangia mtu yani ukuta mfuko wake au mruhusu kuwekeza nguvu sana kwenye jambo hilo, ila kuna watu wanaowekeza nguvu, ina maana tunatofautiana kipato. Ndio moja kwa moja iko hivyo, sio kwamba eti kwa kuwa mtu anaimba eti huyu haweki nguvu, hamna.
Alafu wasanii wengi mnavimbiana sana, ndio tatizo hilo, mnashindwa hata kusapotiana. Sehemu za support inabidi uweke nguvu badala ya kupewa tu support. Ukweli?
Mivimbiano wengi wanaoongea hivyo mara nyingi inategemeana, kuna watu wengine wana ugomvi wao. Ila muda mwingine ni watu wanakuta mtu hamna mazoea ile, unakuta mkikutana studio vipi fresh fresh umeondoka. Ila unakuta unakutana mtu studio hivi, unakuta mimi fulani labda nilikuwa naona ananivimbia, unakuta tumekutana studio hivi kukaa kanusu saa kai tayari mmeshazoeana, mnaanza kubonga fresh, unaona tu ni kumbe tayari kulikuwa hamna yale mazoea.
Yes bana, huyo ni Chance Melody. Alikuwa pia na mdogo wake Karaboy. Karaboy bana akatuambia mziki unatembea bana, cha msingi watu waweke muziki kwenye platform zote na vitu kama hivyo hapo. Karaboy kijana mdogo ambaye anafanya vizuri pia, ameanza na michano hapa lakini anatusanua tufanye nini kwenye game. Let's go.
Napenda kumshukuru Mungu maana ndo alifanya niwe hapa. Nikikosa leo najua kesho nitapata, na wakalisha wazungu na waunga kama bampa katuliweke kabumbu zo machenga kusakata. Si unajua tena kichwa changu kibovu, mfalme ndo nishasema labda badili mokovu.
Sana kina boy, hongera.
Shukrani.
Umeachia kazi mpya pia.
Ndio.
Na Chance Melody.
Yes.
Mimi nataka uniambie, wewe game toka umeanza kuona mabigi wanafanya na ninyi mnafanya, limeganda au linaenda?
Game mimi naliona linatembea kwa sababu ile michakato ya watu kurekodi, kushuti, game linatembea.
Lakini wanasema nini kama ninyi wasanii hamwekezi na nini? Kwenye muziki mnaenda kwa producer tu, mnatoa pesa ndio kwa director, alafu baada ya hapo mnaenda mnatambulisha kazi labda redioni mara moja na vitu kama hivyo hapo. Hamna movement zingine za kupush.
Ni kila mtu na jinsi alivyo. Yeah, kuna wengine ambao wanafanya hivyo, wanarekodi, wakishazi upload YouTube imetosha, ila kuna vitu ambavyo inatakiwa waongezee kama kwenye all digital platform hizi kubwa ambazo zitafanya watambulike hivyo tu.
Chimo Grants bana kwenye comment, mmoja kati ya mtu ambaye alifunguka sana kwenye comment za ile clip ya Dumbo Afro alikuwa ni Chimo Grants. Alisema bana, wasanii tunaonewa na vitu kama hivyo. Nikasema ngoja nimuulize Chimo Grants, kweli wasanii mnaonewa kuliko wengine? Akasema Wasanii wa muziki ni kama kitovu cha sanaa kwenye sehemu nyingi, lakini pia kusemwa sio kosa, lakini kusemwa wao kila siku hilo tatizo. Lakini pia akatoa ushauri wake, lakini pia na maoni yake kwenye games. Ndivyo, so kesi sana, kila mtu anastahili kulipwa na vitu kama hivyo hapo. Huyu hapa Chibo Grants anazunguka.
Ukija kwenye ukweli, hatufanani tabia. Siwezi nikasema hatuwavimbie wakati ni mimi peke yangu labda. Kwa kama umekutana na mtu anavimba kwenye mziki, ni huyo anavimba, sio wote.
Juzi hapa kulikuwa na sakata la wakina Dumbo wa Rap Dancers na nini kusema, ikaonekana watu kumbe mna visukali sana, mna vitu mmeviweka. Wasanii mnaambiwa eti bana wenyewe ni kama ndo mnaonewa peke yenu, kila siku mnasemwa ninyi. Imekaeje?
Of course ilivyo ni kwamba unavyozungumzia entertainment, kitovu kikubwa ni mziki. Ni lazima iwe hivyo. Watu lazima waanzie kwenye kitovu. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima watu waongelee mziki, lakini tunachokihitaji ni kuwakumbusha kwamba huu mziki hauendi peke yake. Tunawahitaji dancers watu ondoe. Kwa sababu utamwambia msanii aondoke, lakini ukikumbuka kuna challenge kama ukiangalia rekodi ya Davido, ngoma iliyokuwa inaenda ni Feel, lakini baada ya challenge ya dancers ngoma imeenda ni Unavailable. Unaona kwamba kuna mchango wao waliuweka, ndio maana kitu kikaondoka. Kwa hiyo tunahitajiana, sio kwamba sisi tunasema kwamba mnatuwinda sana. Hapana, tunachokihitaji ni kwamba mjue kwamba nje ya sisi kuimba kuna vitu tunahitaji kutoka kwa watu wengine. Tunaomba na hivyo mviangalie. Yeah.
Noma sana. Hapo hapo kwenye kuhitajiana, kuna watu wanasema labda dancers wana gharama kubwa zaidi, wanahitaji hela kubwa, alafu support yao ni ndogo na vitu kama hivyo hapo. Lakini hapo hapo tumepiga story na dancers hapo, na tukwambie wasanii wachache sana ambao wamewafuata. Tena wanaowafuata wanawafuata kwa kuwa underrate. Sasa kweli kuna ushirikiano ambao utakuja kutokea kweli kati ya hizi scenario?
Kila mtu anajua changamoto anazokutana nazo. Sijui dancers wanakutana changamoto gani, lakini mimi naamini kila mtu ana deserve kulipwa. Lakini malipo yanakuja kwa makubaliano, kwamba mmekubalianaje, lakini kila mtu ana deserve kulipwa. Kwa unavyoona mwenzio ana deserve kulipwa milioni 2, kama huna, haina maana yeye hastahili kulipwa milioni 2, ila tu wewe huna. Kwa hiyo muombe kwamba bwana, mimi hiyo milioni 2 natakiwa nikulipe, sina, nina hii hapa, naomba nisaidie, tunafanyaje? Kwa hivyo.
Yes bana, haya yalikuwa ni ma story kwenye Infotainment Chamber ya L5 the Baddest on top in town kutokea Green City Mbeya. Bana, washikaji wamezunguka na wamezungumza pia kwa kiasi kikubwa kuhusiana na mwenendo wa sanaa yetu. Wengi wanakuambia game haija stuck, lakini pia kuna namna mimi nahisi hapa. Unajua kuna wakati unakuwa unafanya movement zako unajihisi umejitutumua sana, alafu kumbe husogei, ila wewe unajihisi napiga hatua, watu hawaoni hatua zako. Mimi nilikuwa na suggest tu kama ambavyo wengi wanasema ushirikiano, unit, kusapotiana, kupendana na vitu kama hivyo hapo vitaongeza value na kuona kama tunasogea, kwa sababu leo hii kama mimi napambana kivyangu ndajihisi nasogea, lakini mwingine hawezi kuona kama nasogea. Lakini pia mimi natamani kwa wote ambao wanafuatilia hii, wote tuizungumzie vizuri sanaa kutokea nyanda za juu kusini. Tusiongee sana negativity za sanaa, tuongee sana kuhusiana na positive issues, tutengeneze nafasi kubwa pia ndugu zangu ambao tuna uwezo wa kuandaa matamasha na vitu kama hivyo hapo, tufanye kuweka nguvu kwenye sanaa yetu, tujaribu kuinvest, tuweke matamasha ya kutosha, si ndio? Tu wa manage wasanii, DJs jamani, tupige ngoma kutokea nyumbani. Lakini pia wasanii wenyewe, mimi ninachotamani kuona ni kwamba tunafanya kazi kali. Kuna wachache ambao wanafanya kazi kali, kuna wachache pia ambao wanafanya kazi ambazo kiukweli haziridhishi, na ndio maana watu wanasema kama mziki umeganda, mziki hausogei. Kwa tufanye kazi kali ili DJ apige muziki wako, radio zipige muziki wako, TV zipige muziki wako na vitu kama hivyo hapo. So tuendelee ku push, tuendelee ku na umoja, tushikamane. And this is Infotainment Chamber. Bana, leo nimepita na wanangu wa kitaa hiki, lakini next time tutapita na mitaa mingine mingine. Kila siku za Jumatatu, Jumatano na Ijumaa tunakutana hapa YouTube. Hakikisha umebonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata infotainment issues, si ndivyo? Kutokea hapa Dream Media. Lakini pia hakikisha umeshare kwa washikaji wako, show some love man, show some love nigga, sogeza kwa washikaji zako wapate nondo kama hizi hapo kutoka kwa washikaji na majambo yao, au sio? Usisahau kudondosha comment hapo. Goodbye, ciao, we out here.